Of course mimi ni Twali, karibu kwenye eneo yangu na Champezi Hassan Mwakinyo. Leo tuko naye hapa, tutapiga naye story. Tunafahamu kila akidondokaga hapa basi mji mzima utafahamu Hassan Mwakinyo amefanya jambo gani. Huwa aongee na akiongea nchi inasimama. Sijui ana balaa gani. Champezi, mambo vipi?
Poa bro.
Uko vizuri?
Alhamdulillah fresh.
Na bei gani kuanzia chini mpaka juu, na hii inaitwa staili gani?
Hii ni style yangu na sisi ni watu wa pwani bwana. Ni wakati fulani nilienda Zanzibar kushawishi serikali ya Jamhuri ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Tabia Mwita ambaye alikuwa ni waziri wa michezo kuona kama kuna tija ya kubadilisha sheria yao ili kuruhusu maboksa wapigane. Kwa hivyo katika harakati ambazo nilizifanya kule, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Aisha, katika watu walionipokea alinizawadia hili shati, ndio maana unaona limeandikwa Zanzibar hapa. Nikalijaribu likawa limenipendeza sana. Unaona bwana. Sasa ndo vitu vyangu hivi, hata nikiwa siko hapa kawaida nini ndo ninavyovaa.
Champezi, juzi tuliona Sky Sport waliposti pambano lako wakisema kwamba tarehe ile ambayo umeposti ndio ilikuwa tarehe ambayo wewe ulishinda pambano lako na mwezi ulikuwa ni ule ule. Binafsi ulijisikiaje baada ya kuona Sky Sport wameposti pambano lako likiwa ni pambano la Mtanzania wa kwanza?
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mwenye kujua kila kitu bwana, hatima za watu za leo na kesho na mpaka karne zijazo. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa na maana kubwa sana ya kunifanya niwe mimi mwenye kuitumia ile nafasi, lakini pia nimekuwa kipaumbele sana kujaribu kuwatoa maboksa wetu waliopo katika usingizi mzito sana, lakini kwa bahati mbaya wachache wananielewa, wengi hawanielewi. Kwa hivyo vitu kama vile kuendelea kutokea vinaleta chachu na kuwafanya watu watie akili kwamba okay, jamaa kuna kitu kikubwa alikifanya na lile jambo limeingia kwenye rekodi za kidunia. Maana yake hata nikiwa sipo duniani bado kila mwezi wa kama ule ukifika tarehe kama ile lazima wafanye hivyo, hata kama Sky Sport itaungwa moto yote ile, lakini bado.
Umesema umetoa maboksa usingizini. Tulipiga story na Dullah Mbabe, alikiri kusema kwamba Mwakinyo ndio bondia ambaye amepeleka ngumi thamani kubwa. Ngumi mwanzo kwa zinapiganishwa Tandale, Mwananyamala, sehemu kadha wa kadha. Lakini sasa hivi ngumi zinachezwa Masaki. Mwenyewe amekiri kwamba sasa hivi ukienda kucheza ngumi simu tunaita kwenye meza unaenda chooni. Lakini mwanzo simu ipo mfukoni na watu wanakutamani. Lakini yote ni sharap kwako wewe, amekupa thamani hiyo. Kwako unajisikiaje? Na una nini la kumwambia Dullah Mbabe?
Binafsi bwana, nashukuru kwa kuwa amenipa maua yangu ningali hai. Vitu vingine sio sawa, mtu ukishakuwa hayupo duniani ndo ana kuongelea vizuri kwenye media na nini, wakati wa nyuma alikuwa anakukanyagia. So kwa nashukuru sana. Mimi na Dullah tunaheshimiana sana, lakini kitu ambacho watu hawakijui, mimi nilikuwa naumizwa sana na mafanikio ya Dullah wakati anapigana, yaani wakati sisi mdogo Dullah vile kashinda, nasikia Dullah niko Tanga huko, nasikia Dullah kampiga mtu Russia sijui wapi, na naomba Mwenyezi Mungu siku moja na mimi anipe nafasi nifanye kama yeye, unaona. Na wakati mwingine nilikuwa namuomba nitoke Tanga niende Dar nikaone namna tu anavyofanya mazoezi. Labda inawezekana hajawahi kusema kutokana ataonekana kama labda vipi, lakini mimi naamini Dullah amekuwa sehemu ya chachu sana ya mimi kuwa hapa nilipo, na hiyo ndio ikaeka heshima. Na ndio maana mimi sijawahi kumdisrespect mahali popote, hata kama kuna mahali yeye atateleza kuniongelea vibaya, lakini mimi siwezi kuichukulia hivyo kwa sababu ni mtu ambaye naamini ana mchango mkubwa sana kwangu na nimejifunza vitu kuona vinawezekana vingine vingi kupitia yeye katika maisha ya boxing.
Vipi ambavyo umejifunza kupitia sana kwake?
Kwamba unaweza ukawa unatoka Tanzania na bado ukafanya vizuri duniani. Mwanzoni nilikuwa naamini ukiwa boxer mzuri Ulaya hamna mtu yote anaweza kukupiga Tanzania. Kumbe kupitia Mungu kila kitu kinawezekana na jitihada yako. Kwa Dullah ameshashinda nje ya nchi mara mbili, na mara zote alizoshinda nilikuwa nikiwasiliana naye, na mara nyingine unaona kabisa kwamba huu ushindi kadhulumiwa, lakini aliustahili mwanangu. Na ukiangalia maisha ambayo yanatoka ni maisha yani ya mtaani. Kwa hivyo nikaona kwamba okay, unaweza ukatoka mtaani na kumbe ukafanya vitu vikaleta impact kubwa sana kitaifa. Kwa hiyo nikafikiria mimi naweza kuwa na lifestyle yangu ambayo nitaishi, lakini Dullah ni mmoja ya watu ambao kipaumbele changu kwake kimefanya nione vitu vingi vinawezekana na amenikaribisha katika maisha yangu. Inawezekana yeye asiongee hivyo au akawa amesahau, lakini mimi nishaenda kwenye kempu yake mara nyingi sana, miaka 2013, 12 huko.
Kuna siri gani kati ya Mwakinyo na mwezi Septemba? Sababu tumeona pambano lako ulioshinda umeshinda mwezi Septemba. Pambano lako unaenda kucheza pambano lako uliopoteza Uingereza mwezi Septemba, na unaenda kucheza tena kesho kutwa mwezi Septemba 29. Kuna siri gani Hassan na Septemba?
Mimi sio mpangaji wa haya kusema la ukweli.
Nafikiri ni kila pambano langu linapokuja tarehe zinaingiliana hizo za mwezi huu Septemba, lakini sina siri nao yoyote kwamba mimi nataka pambano lisiwe nje ya mwezi huo, sijawahi kusema hivyo. Lakini sasa inaweza ikawa pia vitu vinakuwa kwa sababu ndo mwezi wangu wa bahati, Allahu yalamu, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Sio?
Mpinzani wako Okwiri kutokea Kenya, kwanza ulivyopata taarifa kwamba unaenda kupigana na Okwiri, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Hamna chochote kilichokuwa kwenye akili yangu kwa sababu si ile chochote kinaweza katokea, lakini sifikiri kama ana kitu special sana cha mimi kuhofia kupigana naye au kitu cha kuninyima usingizi. Sana sana nafikiri ni kufanya mazoezi zaidi ili niweze kufanya boxing nzuri ambayo yani hata kama atapoteza lakini ajue kama amepoteza, lakini katika kiwango ambacho kila mtu ataona nime perform vizuri.
Tunakuona unakuwa special appearance kwenye mapambano mengi, hawaja kuona muda mrefu wa mashabiki zako kwenye ringi. Una nini la kuambia ama unaahidi kitu gani mashabiki zako ambao kila siku wanakuona tu mara umekula kipenzi, umevaa suti, yani hawakuoni tena kwenye miondoko ya ngumi?
Hiyo inaongeza thamani ya mtu. Biashara ikiwa hali sana kupatikana ndo thamani yake inavyozidi kuwa kubwa. Kwa hiyo pia itawafunza maboksa wasiwe wepesi kupigana reja reja, kwa sababu pia inafanya hamu ya watu kuwatoka na pia wapigane kwa malengo. Mimi Mwenyezi Mungu akipenda na mipango ya fight mbili mwaka huu. Inshallah zote zikienda vizuri, mwakani narudi tena Europe, umenisoma? Kwa hivyo lazima mwisho kama Mungu atakuwa ameniandikia poa, lakini mwisho siku lazima uishi na mipango, sio kwa sababu hizi ni ngumi, huwezi kuwa unapigana kila siku. Alafu sio tu kila siku unapigana kila siku na uko hapo hapo bado.
Hasani, tumeona maneno yamekuwa mengi sana sasa hivi kwenye mitandao. Kwa experience yako, haya maneno ya mabondia mnarushiana inaongeza chochote thamani ya box ama ni biashara kila mmoja anavutia kwake ili akienda kupigana apate ule mpunga ambao anaweza akakaa muda mrefu bila kucheza ngumi?
Mimi binafsi sijishindanishi na mtu yoyote kwa sababu sina ninayemuona kwamba nahitaji kulipwa kuliko yeye. Kila mtu anajua mwenye siri yake anakubaliana vipi na promoter. Na sioni kama kuna mtu amenipita malipo kiasi kwamba anasema nikifanya kitu hichi ndio kitamfanya promoter. Nafikiri uwezo wangu ndo unaaminisha watu na nafasi yangu na namna mimi mwenyewe nilivyo. So siamini kama na sababu yoyote ile ya kuchukia mtu mwingine au kurushana maneno na mtu mwingine kuamini ndo nakuza biashara yangu. Lakini mimi watu hawajashtuka, mimi nasema ukweli, sifichi kitu. Yaani white white, black black. Kwa hiyo wewe ndio utachagua kama nimekusema wewe au nimemsema fulani, lakini mimi huwa nasema tu.
Kuna bondia mmoja ameniambia nikikutana naye nikuulize unacheza staili gani? Manake hajui unacheza staili gani.
Mimi nacheza staili zote, stance zote. Staili za kupigana ziko nyingi, lakini stance za kupigana ziko mbili ambayo ni orthodox na southpaw. Kwa hiyo stance zote napigana na staili za kupigana zote. Yaani naweza kudraft boxing, lakini pia ukitaka tuonyeshane nani kanyonya vizuri kwa mama yake miaka miwili inaweza. Yaani kupigana ile poa tu, ni fresh yani.
Bwana, kuna bondia tena ameniambia nikikutana na Mwakinyo muulize kwa nini anakimbia pambano lake. Kuna story ambayo anasema kwamba management yake ilikuwa kukufuata kuzungumza naye kwa ajili ya kucheza naye, lakini ukala nyoya mzee.
Yaani nimewakimbia hotelini au nimewakimbia vipi?
Management ya Team Nacons walifuata kukwambia bwana unatakiwa ucheze na Mfaume, ukala nyoya.
Mimi management yangu hawajawahi kwanza hawawezi kusikiliza upumbavu kama huu. Umeelewa? Yaani boxer anatakiwa ashawishi mtu kutokana na uwezo, sio maneno. Umeelewa? Sidhani, yani halijafika kwenye management, lakini sifikiri kama wanaweza hata wakamsikiliza kwa sababu yani ni kuku kishingo, yani hana mpango wowote.
Lakini wote wanataka kucheza na wewe ili kutafuta Tanzania.
Nilikuwa wapi gym pale pale nilitoa nafasi. Kuna mwanamke yoyote alikuja hapa? Kuna boxer yoyote alikuja kusema anataka kajipime? Bro, maisha yalivyokuwa magumu, kila raundi 500,000 nilitoa pale. Kuna boxer yoyote alikuja pale?
Kama maboxer tulipiga nao story wakasema hawataki box.
Sasa usiseme, usinipangie mimi namna ya kufanya. Usinipangie mimi namna ya kufanya.
Wanataka kwenye ringi. Wanasema kwenye kule hata ukipigwa haziongezi point, hazifanyi chochote.
Sasa basi wape ofa wao. Ngoja, mimi nakwambia wewe wape ofa, wakufuate wewe, wakwambie wana ofa kiasi gani ya kupigana na mimi. Alafu mimi nitacheza nao.
Hiyo rasmi sasa kwenye ringi.
Sema, yani wakufuate wewe wana ofa kiasi gani? Yani ambayo itanivuta mimi nipigane na wao.
Una tatizo lolote na Haji Manara?
Hapana.
Tunaona jambo lako lolote ambalo ni negative, Haji Manara huwa analichacha, yani analivalia njuga. Hata tuliona lile ambalo tulipiga story kuhusiana na issue ya mabondia, Alisema pia umemdhalilisha, akamention moja kwa moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamention Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni. Unadhani kwa nini ameamua kufanya vile?
Mimi binafsi sijakosea. Boxing ni mchezo wa majigambo duniani kote, na kwa kawaida watu wenye jealousy na chuki na mafanikio ya watu au maisha ya watu wanaweza kugeuza story nzuri kuwa mbaya, lakini mimi sijioni kama nina ugomvi naye wala sihusiani naye juu ya chochote. Sio. Kwa kama alichagua kuwa side ya kuwa adui yangu, nitakuwa adui yake, kwa sababu siwezi kulazimisha adui awe rafiki, sio. Lakini mi sina vitu naye personal na wala simjui nje ya kumuona kwenye mitandao.
Yaani nje hamjawahi kukutana,
Hatujawahi kukutana.
lakini pia hamna urafiki anaba kupiga.
Yaani urafiki wetu unaunganishwa na nini labda tuseme?
Yeye ni famous na yeye ni famous. Labda mnakutana kupeana mawazo mawili matatu.
Ya nini sasa? Yaani mawazo yake yanipe mimi mawazo ya nini?
Siku ajili labda
Tuanzie hapo, yanipe mimi mawazo ya nini? Yanipeleke wapi?
kukupongeza fighting zako unazocheza.
Mimi nafanya kitu, yani najitesa, najua kabisa natengeneza kitu kilichokuwa bora. Hiyo utasifia au utasifia? Leo nikae niseme nataka pongezi yake ya nini?
Lakini ulifurahi sana baada ya Twaha kupigwa. Kwa namna ambavyo ulivyoongea pale,
Mimi sijafurahi, msiniweke katika chuki naye, sijafurahi. Lakini nimeelezea watu mimi nilikuwa kwenye event kwanza siku ile ya pambano jingine.
weka sawa.
Nilikuwa kwenye event ya pambano jingine, na ile event kule ilivyoisha nikakutana na watu wakanipa habari njema za kuhusiana mimi na boxing yangu. Umeelewa? Kwa mimi nikaanza kudondoka vitu, umeelewa? Lakini ile katika mudi tu ya ile siku watu wakashajiisha lile tukio na tukio. Lakini kama wachezaji tuna haki ya kuambiana kwamba jamani, hii ni boxing, lazima mjifundishe technique, mjifundishe skills, mpime afya, mfanye nini. Kuna vitu lazima tuambiane. So mimi nilichokuwa najaribu kushauri ni kwamba anapaswa sio yeye, maboksa wote wanapaswa kulinda afya zao, lakini pia kujipa muda wa kufanya mazoezi na kuchagua wakati gani wa kupigana mwili ukishakuwa tayari. Boxing ni mchezo wa hatari na mgumu na sio mtamu kama watu wanavyoshangilia. Ukiwa unapiga makofi, boxing inapendeza zaidi kwa kutazama kuliko yule ambaye anacheza akiwa uwanjani. Kwa hiyo inabidi upate muda mrefu wa kujilinda, kujitunza, kila kitu. Kwa sababu kimsingi ukipigana kuna mishipa midogo midogo inaachia, mingine inakatika kwenye mwili, kwa sababu huu mwili haujaumbwa kwa sababu ya kupigwa ujue. Umeelewa kakangu? Kwa hiyo inabidi ukishamaliza pambano upate muda mrefu wa kurecover, hata miezi mitatu minne, ule vizuri, ufanye nini? Yaani huwezi kwamba leo Dodoma, kesho Kigoma, huwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo lazima, yani hata kama unaweza kuwa bora, unaweza usionekane bora kwa sababu mwili unauchosha. Kuna wakati mwili unataka upigane kwa sababu upate hela kutokana na maisha uyaendeshe namna unavyotaka kuishi, lakini uwezo na akili inakataa kwa sababu mwili umeufanyisha vile reja reja. Kwa hiyo sijafurahi, lakini pia sipendezwi na hicho kitu kwamba maboksa wanaweza kuwa wanapigana kila wakati. Inashusha heshima ya boxing ambayo sisi tumeipambania kwa nguvu kubwa kiasi kwamba leo ngumi zinapigwa Masaki, zinapigwa Mlimani City, viongozi wanakaa wanaangalia. Mimi nina uhakika pambano lolote likipigwa la kimataifa, Rais Samia anaangalia, hata kama hasemi, anataka kuangalia boxing imekuwa kiasi gani. Sasa kwa hiyo isiwe kwamba ile kamuona mtu mwezi huu, mwezi ujao anamuona yule yule. Hii nafikiri viongozi wetu wanapaswa wakae chini na kuona namna ambavyo wanaweza kuweka usawa ili lisiendelee hili swala, kwa sababu linashusha hadhi, thamani na nguvu tuliyoiweka katika kuinyanyua boxing yetu.
Kwa maana hiyo kwamba ile video ama ile clip ulikuwa unacheza haihusiani na tukio lililotokea,
Haihusiani na maisha ya mtu yoyote. Yani mimi ninachokiamua kukifanya na kifanya mimi kwa maisha yangu. So kama watu wataamua kumention, sio shida zangu, sio.
na ile kauli pia uliozungumza ukiwa umesimama kwenye ring.
Ni kweli wewe unawezaje kufanya hivyo? Alichoki ndo anaweza kufanya hivyo. Leo yuko Mlimani City, kesho atakuwepo Kidimbwi, kesho kutwa atakuwepo wapi? Sio mtu mwingine bro.
Asante, tumemwona Mama Samia, rais wetu, amekuwa akitoa ahadi kwa timu za taifa na Simba na Yanga. Juzi amewapa Tanzania na milioni 500. Tumemsikia Diamond Platnumz naye akisema kwamba mama, amia basi kwenye mziki ukuje uweke na hela, kwamba mwamba yote kwenye mziki aeke hela. Kwenu nyinyi wa boxing, rai yako ombi lako Mama Samia naye atie mkono wake kwa maana pambano la kimataifa ukishinda Mwakinyo utachukua kiasi kadhaa kama anavyofanya kwa Simba na Yanga na sehemu nyingine.
Sidhani kama ni tija mimi kumshauri rais afanye hivyo, kwa sababu yeye ana wawakilishi wake, ana baraza lake la washauri wanajua, lakini tu au washauri wake wasiangalie upande mmoja, umeelewa?
Kwa sababu hii taifa ni nyumba moja, au sio bwana? Tunashirikiana wote kujenga. Kwa hivyo inapendeza kama kuna tour au tamasha rais ameliandaa, kuna watu wa filamu, kuna watu wa mziki, kuna wachezaji mpira, wachukuliwe na maboksa ambao wanafanya vizuri. Sio lazima mimi, umeelewa? Ili kwamba iwe na watu wasijione ni wanyonge au wageni katika hili taifa, kwamba kuna vitu wanavifanya lakini havipewi priority, au sio bwana, mbele ya macho ya watu, au inaonekana kama ni mchezo, wahuni tu tuwaachie mchezo wao, sio sawa, unaona? Watu wote wapewe nafasi, kila mtu aonekane, na mtu anapofanya kitu kizuri, rais awe na uthubutu wa kufanya jambo zuri. Yani sio kwamba bwana mimi sina kitu, naumwa, nimepigania Tanzania muda fulani ndio mtu aje. Umeelewa? Ile sio sawa. Yani inatakiwa watu walichukue hilo jambo. Mimi binafsi yani katika vitu sifurahishwi navyo ni hivyo, kwa sababu vinapunguza mapenzi. Umeelewa? Maana inatakiwa watu wakiwa proud na wewe, na wewe uwe proud nao, ili siku ikitokea umeshinda Amerika au Uingereza au nje ya nchi sehemu yoyote, watu wanakuita nyumbani, unataka upokelewe na wewe uwe na hamu na shauku na yale mapokezi ambayo, kwa sababu tayari umekuwa ukipata support zao tangu wakati wa nyuma. Shida iliyopo ni kwamba watu wanajiangalia wao wenyewe, sio hamna atakaye kuangalia wewe. Unasubiri ufanye vizuri tu mtu amwambie rais, bwana namleta udogo connection yake nao namba yake ya simu nayo. Hivyo vitu vinafanya watu wanapunguza uzalendo, wanapunguza mapenzi, kwa sababu inakuwa kama ubaguzi. Kwa hiyo wape nafasi maboksa na wao waone kuna nguvu na mchango wa vikubwa vitu wanavyovifanya, kwa sababu mwisho wa siku maisha ya boxing ni mafupi sana, alafu ni hatari vile vile pia. Unaweza ukamaliza boxing ukawa kichaa wa kudumu, unaweza ukamaliza boxing ukawa umepata kilema, umevunjika mguu, yani isikufanye ukarudi tena ulingoni. So kwa hiyo inabidi watu wapewe vipaumbele vyao, sio?
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno langu la mwisho ni tujifunze boxing, na tunapokuwa washabiki wa boxing tuijue boxing, na boxing ni mchezo ambao hautaki mtu kuinterfere kwa mtu mwingine. Yani boxing unamuongelea mtu yeye kama yeye, kwamba yani kama ubora wake ameumbwa duniani peke yake, hana mwingine. Kwa hiyo watafsiri kama boxing ni mchezo ambao una majigambo, yani sio maisha ya mtu, lakini maisha ya boxing ndio anataka yawe hivyo. Ya, nafikiri wakishaelewa hiyo itawafanya watofautishe kwamba kuna majigambo ya boxing na mtu kwamba ana majigambo yeye mwenyewe binafsi kwenye maisha yake, ni vitu viwili tofauti.
Chambezi bana, sema asante kwa timu yako.
Asante sana.